Mama, nikutoe huko nikulete huku kwa Barnaba pamoja na Raya. Kama uliuona mkeka alioandika Raya juzi, uliuona?
Niliuona.
Naomba tudadavulie kidogo tu kwa yule ambaye hakuona ule mkeka, kidogo tu.
Wewe unaambiwa kama umeoa alafu mke wako hakuonei wivu, ajua hujapata mke.
Okay.
Raha ya mume lazima uonee wivu na mke.
Sawa sawa.
Mwanamke lazima kuonee wivu. Kwa hiyo kinachoendelea pale, Raya ni mke kamili wa Barnaba.
Kwa maana wivu umehusika kumtengeneza Raya.
Wivu umehusika. Watakutana na wanayokutana nayo, watakutana na vigango, lakini mwisho wa siku yeye ndo mke kamili. Anampikia, anamjali na mengineo yote. Barnaba amepata mke.
Sawa sawa.
Hicho ndo ninachoweza kutafsiri kutoka kwa ule mkeka.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu walimsema sana Raya wakahisi kwamba kilichofanyika pale ni kuipushi ngoma ambayo inakaribia kutoka tarehe 1 Desemba. Brother kaposti akasema ana ngoma itatoka na nini, ila baada ya kuanza kuandika hiyo swala la ngoma, huku tunamuona mke kaposti na kuwachamba wale wote ambao wako wanapita DM. Watu wanasema hiyo ni trending, hiyo anataka ngoma yao itrend. Wengi wakawa wanahisi ni kiki.
Hapana, sio kiki. Kilichofanyika bwana, Raya alishika simu ya mumewe.
Usiniambie.
Na simu ya mume ni kama kitunguu, lazima ulie. Alishika simu ya mumewe Barnaba bila kujua, kuja kushtuka simu anaimiliki Raya, simu ishatolewa password, haina nini, mwanzo mwisho, vitu asivyovielewa, yeye Raya kaona anavielewa. Basi kilichotokea ndo ule mkeka.
Okay. Kwa kumbe swala la mama kumwambia nilikwambia usishike simu ya mumeo ni la kweli.
Alishika simu. Kina mama, simu za waume zetu jamani tuziache.
Kwa hiyo wamwige mtoto wa tabia Mario. Wamwige yule mtu wa Mario. Anasema yeye hataki simu ya Mario.
Paula naye, Paula mwanangu namshukuru sana. Naye pia hataki simu ya Mario.
Yeye kaamua kusema so utalia.
Utalia. Utakuta kaambiwa na mfanyakazi mwenzia, I miss you baby, my dear. We roho juu.
Unajiuliza my dear how?
Yeah.
Na ule mkeka alimwambia achague moja, ndoa ama kazi yake.
Na sasa akichagua ndoa atakula nini? Raya hapo ndo anachemsha.
Atabaki kuwa kama kijiji.
Amba vyote vyote, ndoa iwepo, kazi iwepo. Cha msingi Raya usishike simu. Jamani, Raya, si umefundwa we mwanangu? Nini mbona unataka kumwaibisha mama yako? Usishike simu ya Barnaba.
Na wewe umeolewa zamani, unamwambiaje Raya?
Namwambia asishike simu ya mumewe. Mama Kimbo, mimi ni dada yangu, tunaheshimiana. Mara nyingi tumekuwa tunakumbushana. Kiukweli Raya, usituvue nguo mama zako.
Lakini hii imekuwa mara ya pili sasa hivi. Mara ya kwanza ni kwenye ile ngoma ya Yami. Raya alidoubt sana swala la Barnaba kumshika kiuno Yami, akawa ugomvi purukushani mpaka Raya inavyosemekana alibeba vitu akarudi nyumbani kwao. Na hii imekuwa tena mara ya pili. Labda Barnaba anakwama wapi kakaangu, eh? Hebu sema neno moja kwa mkweo, anakwama wapi?
Bwana Barnaba hakwami mahali.
Okay.
Umeamua kuolewa na msanii? Hayo ndo maisha yenyewe. Vinginevyo angeenda kutafuta mchungaji, akaolewa naye akashinda kanisani. Lakini umempenda msanii? Raya, umempenda msanii? Umempenda kabisa mwanangu Barnaba. Haya, kaa utulie.
Na alisema alikuwa naye kwenye panda shuka zote kamvumilia.
Haya basi, na haya yavumilie.
Ya panda.
Ajue atarudi alfajiri kutoka studio, studio kwake watajaa wanawake baba, watajaa wanaume baba, mpaka kuna kucha. Kwa hiyo kama ameamua kupenda boga, apende na ua lake.
Sawa sawa.
Anapoipenda pesa ya Barnaba, basi ajue inatoka kwenye kazi gani.
Sawa sawa.
Ndio.
Hapo nimekuelewa. Sawa, lakini pia uwape neno moja ili tusiendelee kuona migongano inatokea, maugomvi yanatokea. Sisi tunatamani kuona mwaka unaisha, Raya naye anatuletea mtoto, japokuwa watu wengi sana wamekuwa wakimsema oh, huzai na nini, maneno yamekuwa mengi kwenye ule mkeka pia niliona.
Mambo ya mtoto jamani tumwachie Mungu. Mama. Mambo ya mtoto tumwachie Mungu. Raya bado mdogo sana.
Okay.
Hata Barnaba bado mdogo sana.
Ni kweli.
Bado tumwachie Mungu.
Ndio kwanza wanatesa na mji.
Wanatesa na mji, bado wadogo sana wale watoto. Tusifikie kuwavunja moyo kwamba yeye mtoto inakuwa tafadhali.
Na wamemsema sana.
Jamani, kina Steve si wapo, kina Maria si wapo?
Ndio.
Watawalea tu, hamna neno. Taratibu kifika wakati wake naye atapokea.
Tapata sawa sawa. Ni kitu cha kupewa na Mungu.
Ndio. Kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa.
Waache kumsimanga. Waache kumsimanga.
Wache kumsimanga.
Wana roho mbaya hawa nao lakini.
Videvu tu nao utaweza. Watajua wajui.
Sawa, mimi nataka tulizungumzie hili la mwisho. Swala zima la kaka yetu ama mwanao, naweza nikasema pia Marioo juzi amefanya listening party yake. Na tukitazama wasanii walioenda ni wengi, wameenda, wameitika kwa namna yake.
Kwa mfano.
Tumeona Harmonize ameenda, ameitika kwa namna yake. Alikiba kwenda, alienda Salim Kikeke, wale wachekeshaji wameenda, wakina Baba Levo, wakina Mwijaku, Juma Lokole hujaona? Wasanii wameenda. Sasa mbona umeanza kwa mfano?
Nimeona. Sasa naona unamtaja Salim Kikeke, Juma Lokole. Nao pia wasanii.
Wamemsindikiza ndugu yao.
Wewe sema tu Chino hajaenda.
Chino hajaenda.
Kwa nini hajaenda?
Labda hajawalikwa.
Amna, wajua huu maarufu usiwalevya watoto wadogo.
Okay.
Umaarufu usiwalevya watoto wadogo, watoto wa jana wanagombana hadharani, wanavunjiana heshima hadharani.
Ni kweli.
Hii sio sawa. Chino na Marioo, hicho wanachokifanya ni kutuharibia jamii yetu. Tabia mbaya kabisa. Wanaonyesha chuki zao wazi wazi. Wanaandikiana mameseji makali makali kwamba huenda Chino umenipa sumu.
Wewe ndio umeniua na.
Hapana, hivi sio sawa. Bongo hii sio ya hivyo. Hawa watoto waache roho mbaya.
Sawa sawa.
Wote wana roho mbaya.
Roho mbaya kivipi yani?
Japo kidogo sasa unamkasirikiaje mwenzako wakati mnafanya naye kazi?
Okay.
Roho mbaya hiyo. Kwa hiyo ulitakaje? Wewe Marioo unamkasirikiaje Chino?
Sawa sawa.
Naye Chino kwa nini unauchuna? Ina maana hawana ndugu wa karibu. Wakutane, wawakutanishe, wamalize tofauti zao. Hivi ni kutia aibu, wanalitia aibu taifa.
Ni kweli.
Wanatia aibu tasnia. Wanaonekana wote wapuuzi.
Aibu naona mbele.
Yaani Marioo gani bila Chino?
Kuna.
Kuna Chino bila Marioo?
Kuna.
Kuna Marioo bila Chino? Kitu gani wanafanya hiki cha aibu? Hii ni aibu, aibu.
Aibu naona.
Leo hii kweli Marioo ukamng'ang'anie Paula, Paula akawa Chino. Paula kama mke atabaki nyumbani kama mzazi mwenzako. Lakini ofisini elewana na wenzako. Haya maisha kuna leo na kesho.
Subiri kwanza.
Mambo ya mapenzi haya watu wanaachana jamani, uongo uongo.
Kweli. Kwani Paula kawa chanzo cha Chino na Nanilo kuzidi kugombana?
Sio chanzo. Lakini Marioo kama vile amebendi kidogo kwa baby.
Okay. Mkewe. Sasa sikamletea mtoto wa kike.
Sawa. Bendi kwa mkeo, lakini bendi na wafanyakazi wenzako mliotoka huko.
Okay.
Mimi leo hii mpaka sasa hivi ukiniambia twende kwa Beni Kinyaia na kupeleka mpaka anapokaa.
Mpaka nyumbani kwake.
Nafika nasonga ugali na kula namaliza. Kumbuka ulikotoka.
Okay.
Wenyewe wanakuambia old is gold, ya kale ni dhahabu.
Nidhamu.
Ifike mahala waheshimiane.
Nakuelewa. Natamani tuzungumzie kitu kimoja katika watu wengi ambao wamekuja, tunashangaa, lakini Diamond hakuwa miongoni mwa watu ambao wameenda. Ikiwa ndugu yetu Marioo kila kwenye jambo la Diamond, Marioo yuko nyuma kama mkia.
Wajifunze kutokana na makosa. Si hata kwenye majambo pia ya Gigi. Wanamuziki, yeye Gigi anaendaga kwa watu wote, lakini wanamuziki kwenye mambo yake hawaendi. Kila siku twende tunajifunza.
Okay.
Lakini pia mimi nampenda sana Gigi.
Okay.
Haweki kitu moyoni.
Okay.
Tusiweke kitu moyoni.
Okay.
Unaitwa wewe itika, unaalikwa alikika.
Okay.
Yeah. Lakini kuhusiana na Diamond, Marioo ajifunze kitu.
Wajifunze. Asiendelee kumkomalia.
So unajua tena Marioo pia nani Diamond, so unajua pia alinini na
Na Paula. Kumbe kwa ndo zamani ndio maana hata ukaribu naona sasa hivi umepungua. Ukaribu umepungua.
Amna, ilikuwa kabla hawajapata mtoto.
Sasa ndio maana ukaribu umepungua, pengine labda alikuwa bado anatamani kuendelea na mahusiano na huko.
Sijui sasa hapo wewe, hapo nakuachia wewe na waandishi wa habari wenzako.
No, inawezekana.
Na hivyo vyombo vyenu vya habari.
Tutasutwa.
Naona na mimi.
Hatuwezi kukubali kusutwa. Lakini usubiri kwa kuwa kapo ipo umeelewa. Kapo ipo umeelewa. Ya huku au ya huku. Yaani kwamba arudi huku.
Zote zote, mimi si mnafiki. Zote.
Hapa ndo tunapoenda kusutwa, si tuseme.
Naomba niwaache ndugu zangu, nitapigwa.
Si tuseme asante sana.
Nawashukuru sana jamani, nawapenda sana, asanteni.
Asante.